Wa vijiji vitano vya kata ya Harungu wilayani Mbozi mkoani Mbeya wameiomba Wizara ya Maji kumaliza haraka mradi wa maji safi na salama unaotekelezwa na serikali katika kijiji cha Harungu ambao umekwama kwa miaka miwili sasa. Zaidi ya shilingi milioni 170 zinahitajika ili mkandarasi aliyepewa zabuni ya ujenzi wa mradi huo ambao unaigharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 668 hadi kukamilika kwake akamilishe mradi huo tayari kwa wananchi kuanza kutumia maji hayo. Hosea Cheo na taarifa zaidi.
Bukoba.
Miezi 9, lakini mpaka sasa tunaona hata mwendelezo hauonekani. Wamejaribu kuchimba mitaro, wameishia karibu tu, wala haijafika popote.
Hiyo hivyo tunaomba tu kwamba serikali ni miaka mingi hiki kilio tumelia.
Uongozi wa kijiji cha Harungu nao wanalia kilio kimoja na wananchi juu ya huduma za maji safi na salama kijijini hapa.
Huu mradi serikali ilituletea, ni kweli, shughuli zote ziliendelea na tukawa tunashirikiana vizuri, lakini imefika mahala hapa katikati mkandarasi ametelekeza mradi.
Mhandisi mshauri wa idara ya maji wa wilaya ya Mbozi, Injinia Ackson Mwasyange, anasema wao halmashauri ni wasimamizi tu wa mradi, wizara ndiyo inayohusika na mradi huu wa maji wa Harungu.
Ndugu zangu, mkandarasi kusema kwake ni katika hali ya kifedha ambayo sisi kama halmashauri ha uwezo wa kumpa, hatujazipokea hizo hela kutoka serikali kuu kwa maana ya wizara kutuma maji katika mwaka wa bajeti uliokuwa umeisha. Sasa tuitegemea mwaka huu sasa, kwa sababu ndio tunasubiria sasa, kama wakizitumia hizo hela labda sasa mkandarasi aweze kumpa aweze kuendelea na mradi. Kwa hiyo kilichokwamisha kweli mkandarasi kweli amekwama kutokana na hela alizokuwa ameomba hatujamlipa.
Fedha zimetoka Benki ya Dunia. Baada ya kutoka Benki ya Dunia zimekuja moja kwa moja kwa wananchi kuwasaidia wananchi. Lakini taarifa inapotokea kwamba wizara ndio wamekwamisha kwamba mradi usikamilike, inatupa shida. Na wanaposema kwamba fedha hii imeisha kutokana na miradi iliyopo, watakuwa hawatutendei haki kwa sababu haikutengwa kwenye bajeti ya fedha kwa mwaka 2013-14. Ni fedha ambayo imetoka moja kwa moja kutoka Benki ya Dunia.
Kutoka hapa Harungu wilayani Mbozi, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.